Zahmid TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Ndugu zangu, kama alivyotambulishwa, naitwa Dr. Soudy, ni manager wa Kalamu Education Foundation katika idara ya malezi na makuzi ya watoto na vijana, na mada yetu imekuwa ni nzuri sana. Ninaamini tutashirikiana kwa pamoja, na nimeambiwa ni presenter, mwasilishaji. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tutakuwa pamoja. Mada yetu kama tulivyoambiwa, tumeambiwa mada yetu inahusu ni Youth Empowerment for Building a Stronger Future. Youth Empowerment for Building a Stronger Future. Naamini tuliopo humu ndani wote ni vijana. Alhamdulillah. Ukiangalia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inatupa takwimu ya vijana kati ya umri wa miaka 15 mpaka 35 ni asilimia 60 ya Watanzania wote ambao ni takriban milioni 60 plus. Kwa lugha nyepesi, taifa letu ni taifa la vijana. Tanzania ni youth nation. Na kama ni youth nation, maana yake hili kundi linahitajika kuangaliwa kwa ziada. Nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuona umuhimu wa kutengeneza wizara tena akaitenga pekee ya vijana, na akaamua kuipa mamlaka na majukumu kamili katika utawala wake wa sasa, hii wizara ifanye kazi na vijana. Hili ni jambo muhimu sana na ni jambo la kujivunia, na sisi kama vijana inabidi tumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameiona kiu ya vijana na ameona matatizo. Na kwa kuacha hawa vijana kuna athari mbaya sana inazidi kutengenezeka siku hadi siku katika taifa, na ambayo tunaona katika mataifa ya wenzetu, tunaona kabisa wanaoitwa Gen Z, au sio? Gen Z. Hizi generations za hawa za vijana kama hazitakuwa controlled, hazitazingatiwa, hazitapewa nafasi yake, kwa kweli tunakwenda kutengeneza taifa la ajabu sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi binafsi nampongeza sana Mheshimiwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa moja kwa moja tumesema ni youth empowerment. Youth empowerment. Ambayo tukisema youth empowerment kwa lugha nyepesi tunazungumzia ni uwezeshaji wa vijana kwa kujenga mustakabali wa imara na mustakabali wao ujao. Ili uwe empowered, ili uwezeshwe au ujiwezeshe, sisi tunasema anza kwanza na self empowerment. Self empowerment. Kwanza utakuwa ujiwezeshe wewe mwenyewe. Na hii ni kanuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an. Na kama sijakosea, mtanisaidia kidogo mahali mko wengi hapa. Ni katika Suratu Ra'd aya ya sura ya 13 aya ya 11. Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minash shaitani rajim. Hakika Mwenyezi Mungu habadili hali ya watu mpaka wabebe jukumu la kujibadili wenyewe. Suratu Ra'd sura ya 13 aya ya 11. Mwenyezi Mungu hakubadilishi wewe. Utakuwa empowered, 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 utawezeshwa, utawezeshwa. Kama hauko tayari kuwezeshwa na kujiwezesha mwenyewe, hakuna mabadiliko yatakayofanyaje, yatakayotokea. Sawa sawa, eh? Asante, mtaalamu yuko pamoja na mimi, nashukuru sana. Ili tuweze kuwezeshwa na kujiwezesha, ni lazima kwanza tuzingatie nguzo za mabadiliko zifuatazo. Tuzishike kwa makini sana. Namba moja ni elimu na maarifa. Elimu na maarifa. Na napozungumzia elimu na maarifa, usifikirie kuwa na degree, masters, PhD na kadhalika. Elimu na maarifa. Kwenye hii nguzo za mabadiliko, jambo la kwanza tumesema ni elimu na maarifa. Na hapa nakusudia jifunze kila siku. Elimu ni ufunguo nini? Wa fursa. Usisubirie baada ya kumaliza chuo ndio safari ya maisha ya kusoma inaanza rasmi.
Katika chuo cha kitaa. Naweka vizuri eh? Kwa hiyo usikae na vyeti vyako ndani ukasema nishasoma na vyeti vyangu nasubiria ajira. Hapana. Endelea kujifunza kila kinachotakiwa kujifunza mtaani ili mradi ikutengenezee maisha yako. Jambo la pili, mtazamo. Badilisha mtazamo. Tengeneza mtazamo chanya. Badili namna unavyojitafakari. Kwa sababu kuna mtu humu ndani kwa sababu ana degree yake hafikirii kuuza machungwa. Na wakati pale mtaani kuna fursa ya kuuza machungwa. Hafikirii kuuza mahindi. Pale mtaani kuna fursa ya kuuza mahindi na inaleta nini? Fedha. Sawa sawa. Let me give you an example. Mimi binafsi, mimi katika safari yangu ya maisha mpaka nafika hapa, nashukuru Mungu na nyumba mbili. Lakini katika nyumba moja wapo niliyojenga ni biashara ya mahindi. Na nilipomaliza form 6 nilimaliza tu katika muda ambao mimi nilikaa kwanza, nilikaa mwaka mzima mtaani. Na nilitumia fursa hapa hapa Dar es Salaam ya kununua mahindi Temeke Stereo, na nikawa naenda ninauza sehemu ambazo zina mabonde, sehemu ambazo kuna watu wanakwama kidogo kwenye usafiri. Allah anashuhudia, unaingiza 300,000 unavuna 600,000. Ni biashara ya nini? Ya mahindi. Hiyo nimechukua mfano mdogo kwangu mimi mwenyewe binafsi. Ni biashara ambayo iliwezesha nikawa na vijana 7. Naweka vizuri eh? Hapa hapa Dar es Salaam. Na ziko na zingine na zingine ambazo nimezifanya, lakini naona kabisa kumbe elimu hii nilionayo na fursa mtaani inawezekana visiendane pamoja. Kwa hiyo jambo ambalo nakusudia hapo ni mtazamo. Sawa? Degree yako, makaratasi yako, PhD zako weka mfukoni, angalia mtaa unataka nini, songa mbele. Ndivyo wenzetu wa China wako hivyo na wa Vietnam wanaishi hivyo. Lakini jambo lingine ni ujuzi wa vitendo. Kwa maana hizi practical skills tujifunze sana. Wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa alipotoa tamko kwamba wanafunzi wahitimu wa vyuo vikuu warudi VETA, tulimshangaa sana na tulimdhihaki sana na tulimcheka sana. Sawa? Hakuwa na maana hiyo. Sawa sawa? Alikuwa anakusudia kwamba sasa turudi kwenye hizi elimu mtaa, kazi za mikono, kazi za vitendo. Degree ni nyingi, lakini ajira ni chache, taasisi zinazoajiri ni chache. Sawa sawa? Lakini kuna mambo mengi madogo madogo mtaani yanatakiwa afanyike. Tuna ardhi kubwa Tanzania, vijana hatufanyi. Mimi pia ni mkulima, nalima bonde ya Rufiji na eka zangu 8. Alhamdulillah, mahindi napata kule, karanga napata, nalima, ufuta nalima. Naweka vizuri hapo vizuri eh? Kwa hiyo it is possible. Ni wewe tu kubadilisha huo mtazamo na kutafuta skills ndogo ndogo, nenda kule kafanya. Lakini msingi wa tatu au nguzo ya tatu ambayo nasema ni kuzungumzia hapo ni nidhamu binafsi na uwajibikaji. Simama au simamia muda na jitume bila kufanyaje? Kusukumwa. Vijana wengi tunahitaji mpaka tusukume ndio twende. Mpaka tusukume ndio twende. Epuka hiyo tabia. Achana tabia ya kusukumwa. Jipange mwenyewe, simamia muda wako, fanya mipango yako, songa mbele, usisubiri kusukumwa ndio uende. Wakati mwingine humu ndani mpo mpaka shangazi yako, mjomba wako kule nyumbani anakuuliza, "Wewe sasa mpango wako ukoje? Chuo umemaliza." Kwa hiyo maana unafukuzwa, toka. Tumekuchoka, wadogo zako wanakuja humu ndani, mnalala chumba hicho hicho, si utoke? Ndio tafsiri yake hiyo. Naweka vizuri eh? Toka. Mimi binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wangu wote nimewafukuza. Na nilikuwa na vijana zaidi ya 13. Allah ananishuhudia. Na hata juzi nimetoka kumfukuza mwingine. Haki ya Mungu tena. Lakini nashukuru Mungu, kibinti changu Kifatuma kimaliza, kilianza nani VETA huko, ikamaliza umeme, kiko pale TANESCO. Kikaja siku ya pili ya tatu, kimekaa mwezi mwaka miezi 6, chenyewe ndio kilianza kutoka. Nikamwambia nenda kapambane, tutaonana kwenye matatizo na shida. Na anakuja tunakutana, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kijana wangu Ali nimesomesha kilimo na mifugo pale nani FDC ya Kilwa, kamaliza karudi, kaambia baba, mimi masuala ya kilimo sitaki. Mimi nishapata, naomba nifanye masuala ya design, masuala ya graphic design, mabango haya. Yuko kutandika pale kapanga na maisha yake anafanyaje? Yanakwenda. Baba nenda, tutakutana kwenye matatizo. Ukiugua njoo, chakula kisha njoo. Naeleka vizuri eh? Sasa wewe umebweteka nyumbani bado unakaa, huoni hata aibu na mdogo wako miaka ishafika 25, 22, 30, bado umekaa tu nyumbani. Toka. Toka. Naeleka vizuri eh? Toka, nenda kaanze safari yako, utafanikiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo ubunifu na ujasiriamali, tengeneza fursa badala ya kusubiri nini? Ajira. Tengeneza taratibu. Huo ni msingi mwingine uko pale unauona. Tengeneza fursa badala ya kusubiri nini? Ajira. Ajira hazipo ndugu zangu. Tutalaumiana na serikali bure tu. Sawa? Tutalaumiana na serikali bure. Achana na habari hiyo. Tengeneza mwenyewe hizo ajira. Sawa sawa.
Lakini jambo lingine ni mtandao na ushirikiano, kwa maana jenga mahusiano yatakayokufungulia nini? Milango. Ishi na watu, usiishi peke yako. Hauko peke yako humu duniani. Sawa? Tengeneza network yako na watu. Jenga ukaribu na watu waliofanikiwa. So, jisogeze, jikaribishe, jipendekeze. Yaani, ukitembea na uwaridi na utafanyaje? Utanukia uwaridi. Sasa wewe kakaa kama mfuko wa suruali ya kwangu mimi, shauri lako. Maisha yatakuwa magumu kila siku. Afya ya akili na kimwili ni nguzo muhimu ya mabadiliko. Kama afya ya akili, mental health, haipo sawa, ni tatizo. Mtaalamu atakuja kuzungumzia huko. Sawa sawa. Kwa afya ya akili na kimwili, hakikisha muda wote unazicontrol. Hii ni nguzo ya kuingia kwenye mabadiliko. Nyingine, uvumilivu. Uvumilivu, kwa sababu katika hili swala bana kuna hali ya kupanda na kushuka. Mimi nakumbuka, unajua ukiangalia degree yako, nimesoma miaka 3, 4, 5, heka heka za kusoma zile, coursework, assignment, nini, alafu ndoto ulikuwa nayo, bumu napokea, naenda mtaani, naajiriwa. Yaani ulikuwa tayari huko chuo au wengine mko katika makozi, mnahisi kabisa nikitoka hapa naenda kwenye ajira, alafu bu mmetoka 60, wawili ndio wametoboa, wengine huko mtaani. Au sio? Sasa hebu ivue kwanza, wewe ni nani? Ukishamaliza hilo, naomba uende sehemu ya pili. Ninaweza kuingiza kipato vipi leo? Hebu jiulize hapo ulipo kwamba hivi kweli mimi siwezi kutengeneza kipato changu binafsi kwa miaka yangu 20, naona wengi miaka 20 kwenda mbele hapo, kwamba siwezi nikafanya lolote la kuniingizia kipato kwa Dar es Salaam hii, tena tuko Dar es Salaam, siwezi kabisa, hata kuuza karanga, hata kuuza machungwa, hata biashara za mtandaoni. Hapana, hata freelancer. Basi hata udalali kwa kisheria siwezi. Hebu jiulize kidogo. Lakini pia malizia na swali langu la tatu, ni tatizo gani la jamii ambalo ninaweza kulitatua pale kwenye maeneo yetu? Ni fursa gani ambayo wewe unaona kabisa hii kwangu mimi naweza nikaitatua? Kisha baada ya hapo, hebu naomba ujiulize, nina kipaji gani ambacho naweza nikakibadilisha kuwa biashara? Nina kipawa gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ametuumba kila mtu na kipawa chake, au sio? Kila mmoja akapewa kipawa chake. Hivi wewe huna chochote ambacho Mungu alikutunuku ukakibaini na ukabadilisha kikawa ni sehemu ya biashara? Kuna watu wanaweza kuchekesha kina Kingwendu, au sio? Tayari ni ajira, au sio hivyo? Kuna watu wanaweza si mambo gani, tayari ni ajira. Na mambo mengine, talent ziko nyingi, vipawa viko vingi. Wewe una nini? Hata kuchora. Hata kuchora maharusi kina dada, hamwezi kuchora maharusi. Hata kusuka. Kwamba ukaweka pale nyumbani, jamani nasuka hapa shilingi 2000 2000. Huwezi kusuka. Unakaa na degree yako ndani unasubiria uajiriwe. Tengeneza mazingira watu wakujue wewe ni msukaji. Maustazi hapa mko wengi. Tuna fursa nyingi za kufundisha. Huwezi hata ukaenda madrasa fulani au shule fulani. Kwa mfano sasa hivi tuna changamoto kubwa ya Arabiki na tunahitaji katika shule zetu za serikali za umma, kwa sababu serikali tayari imeshatuwekea utaratibu mzuri wa watu huko mbele kuja kuingia kwenye kozi za advance zenye Arabiki, zenye EDK, na bado walimu ni wachache na fursa kule zipo, na wewe ni alimu mzuri, huwezi kwenda kule ukafanya, hata kama ni umesomea uhasibu, huwezi kufanya hicho kitu. Thubutu, toka, nenda. Sawa sawa. Sasa mwambie kijana aje jirani yako maneno haya, amka uchukue hatua kubadilisha maisha yako. Mwambie kijana, mwambie amka, chukua hatua kubadilisha maisha yako. Mwambie, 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 tumalizie hapo, tumalizie hapo, mwambie. Alafu mtazamie pale kidogo. Hizi mishale yangu ninavyoenda, umeona vizuri eh? Sawa sawa. Hiyo take away ichukue hiyo. Empower your mind, transform your life, build the nation. Empower your mind, transform your life, build the nation. Sasa tumalizie baada ya hapo sasa katika sehemu ya mwisho kabisa katika swala zima la namna ya kuweza sasa kuji-empower sisi wenyewe, na baada ya hapo mimi nitasimama hapa ili tupishe wengine waendelee. Naomba nisogezee kwenye slide hapo ya yes, nisogezee kwenye slide hapo Start to empower yourself. Hatua za vitendo zaidi ya maneno. Mshaipata hiyo? Sawa. Sasa ndugu zangu, ili tuweze kujiwezesha wenyewe, jambo la kwanza nimesema jifunze skills. Jifunze ujuzi ziada. Ndoto nyingi za vijana sisi jamani hazifi kwa sababu tumeshindwa. Hapana. Ni uthubutu. Tunafeli kwenye kufanyaje? Kuthubutu, kuanza. Kuanza ndio kwenye shida. Sawa sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo anza kabla hujawa tayari. Usisubiri uwe tayari. Wakati fikra inakusukuma, anza hapo hapo. Mimi nashukuru sana, niwatakie kila laheri. Kwa sababu ya muda na nafasi na namna ya presentation ilivyokwenda, hatujaenda nayo katika ule utaratibu wetu unaotakiwa, lakini na imani kuna message itakuwa tumepata, au sio? Kuna message itakuwa tumepata, tuichukue ikatufae. Labda sehemu ya maswali na majibu ikifika, tukiulizwa itakuwa vizuri zaidi, huenda tukaeleweka zaidi. Asanteni sana, wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zahmid TV.